Tumeona jana Adani Group ama Adani mwenyewe ni Muhindi wa wapi? Ametapeli mataifa kadhaa na hakujua saa ile anatapeli, kumbe akiingia kwa taifa letu la Kenya hakujua kuna mahali anamulikwa. Ameshikwa, alishikwa jana. Na ile kushikwa jana, mimi naomba hivi Trump na ule nini mbunge mwenye alichaguliwa ule Mkisii ndiye atasikia Kiswahili yenye nataka kusema. Huyu Adani amecheza game sana na amecheza na president wetu anaitwa Ruto. Mbona niseme hivyo? SHA saa hii tulikuwa tunafikiria ni SHA ni kitu ya Ruto, ameitoa tu kando ikakuja ikuwe ni SHA atoe NHIF. Kumbe SHA ilikuwa ya Adani. Adani amekuja na SHA, akakuja na kuchukua airport, akakuja na kuchukua vitu mpaka na stima, mpaka anasema vizuri a take over mpaka mabarabara zote, yeye akuwa anara hizo vitu zote. Nauliza Ruto hivi na wananchi, msidanganywe na Ruto kuambia amecancel airport Adani ama amecancel Adani. Adani mwenyewe ametuma message, ameongea vizuri na akasema vizuri, ile pesa yenye alitoa ya kufanya renovation ya airport, hiyo pesa ikuwa inarudi. Ruto ana cancel huku na huko, kumbe anajua vizuri ako na pesa ya huyu mtu. Kitu ya kwanza Wakenya mnafahamu, jiulize, ile wakati Adani anataka ku take over airport alitumia pesa ngapi? Kitu ya kwanza narudi nikiwaambia hivi, 50 million ilikuwa ya proposal, 600 million hiyo ikapatiwa nani? Murkomen. Around 52 tena billion hiyo ilikuwa ya nani? Ilipatiwa Ruto, ikaenda kwa mfuko yake. Sasa ukiona huyu mtu anaanza kudai pesa yake akiwa ameshikwa, anajua alipatiana pesa nani? Alipatia Ruto pesa na watu wake, na hiyo pesa inafaa ifai nini? Inafaa ikuwe inarudi. Mimi nataka kuambia hivi wa Kenya, Ruto asiwapumbaze akili na asijaribu kuwapumbaza akili. Ruto ametumia njia zake zote zikakuja zikafail, akafikiria Trump ni kama Joe Biden alikuwa anaenda pale White House, wanapigwa na yeye mapicha, anapatiana uongo, anatoka. Huyu ni Trump. Na Trump vizuri amesema vizuri tena, Wakenya mkae mkijua ile uwanja ndege ya JKIA alishaitumia, alilandi hapa Kenya, alitumia hiyo uwanja ndege. How comes President William Ruto akuja auze hiyo uwanja na wale Manchester wa kwanza kama Kenyatta, ukuje Moi, ukuje Kibaki, wajaiuza hiyo kiwanja. Hiyo kiwanja Moi ameitumia, nani akaitumia, Kibaki akaitumia. Sasa inakuwaje mtu apige kwa uongozi anataka kuuza kiwanja ndege? Mimi nataka kusema hivi nikisema ama nikimalizia, wananchi, kama unajua wewe uko akili timamu na unajua vizuri una hustle, unatoka asubuhi unaenda mjengo ama unaenda kazi ya kampuni na unakatwa KRA, pesa yako haiendi mahali popote. KRA ni watu wa ufisadi, hiyo pesa inakatwa inaenda kwa treasury, baadhi yako pale anaichukua. Ukuje kwa health, kuna huyu mwanamke anaitwa sijui Wahungu sijui nani, hiyo pesa inatoka ikienda. Kuna ile inaitwa IPOA. Badala ya kutetea wanadamu, wanatetea wale watu wenye wako na pesa. Sasa mimi nasema hivi, Ruto ukae ukijua Sahii Kenya imemulikwa na USA, America United States of United imekumulika na ameshajua uongo wako wote, na ameshajua plani zako zote, na ameshajua wewe ni nani. Ndio kwa sababu tumeona juzi mama yake anasema vizuri ati Kenya inaumia, ati saa ile Kenya inaumia, anasema ati Ruto kama si mtoto wake. Ni ukiangalia huyo mama unaona kama ni mtoto huyo, masikio yake na kila kitu ni mtoto wake. Ameanza kujitoa juu anajua vitu za mtoto wake anafanya ni tofauti na zile zenye Wakenya wanafanya. Mimi nasema hivi, nikirudi Adani saa ile ameshikwa na already ameshatuma barua. My friend, tupende tusipende, saa hii tunajua mnasemanga America ndio superpower. America si saa hii America tunajua superpower saa hii ni Russia, China na nini India, au tunajua. So ukiona huyu mtu ametuma hiyo barua, my friend, msifikirie ati America ni superpower. Kuna nchi karibu nchi tatu ni superpower, na sisi wa Kenya ndio tutakuja kulia, na sisi wa Kenya ndio tutakuja kuumia. Kwa sababu gani? Wale watu wanaweza tuma missiles yoyote ama wanaweza tumia nuclear bomb ya chemical na ikuje imalize hapa kama hapa Nairobi, sisi wote. So Ruto kama alikula hiyo pesa, arudishe pesa, arudishe hiyo pesa, asikuja akaweka tax. Ule mtu mwenye anaenda kwa kampuni akate pesa, arudishe Adani pesa ya amekula, ametosheka nayo. So saa hii mimi naambia Wakenya mkae ready, anything can happen. Vile naongea na hiyo kitu nimesema, anything can happen, mtakuja kukumbuka hiyo kitu nimesema. Juu saa hii tunalia vitu zimepanda na naendelea kupanda, na but tutakuja kugundua Ruto anaambia maneno ya SHA mpaka ukiangalia pale SHA inarejistiwa hapa Jacaranda inarejistiwa na SHA, kumbe ilikuwa ya nani? Ya Adani. Mbona sisi kama Wakenya tusitumie akili zetu tuseme tunaweza tengeneza kitu yetu, tukisema ni kama ni ya health ilikuwa inakontroliwa na Mkenya. Mbona ilikuwa na kila kitu mtu wa nje ndiye ana control? Ruto akienda akapatiwa pesa anakuja kuwapumbaza. SHA ndio hiyo amewapumbaza nayo. Sasa hiyo mama pale hospitalini wanaumia. Wengine wamezaa wanaambiwa walipe pesa cash. Ukikuja NHIF ndio iliondolewa saa hii. Mtu akienda OC anatumia nini? Anaambiwa atumie pesa kwa mfukoni, atoe mfukoni ndio atumie. Alafu mnataka kuja kutuambia ati Ruto, wenye wana support Ruto wanasema Ruto anafanya kazi, ati Ruto ni mzuri. Ruto si mzuri. Ruto kitu anasema ni mzuri ni ile ya kufanya vitu za uongo. Yaani naweza kusema tu ukweli. Amefanya vitu za uongo. Sasa hii watu wanahangaika hapa nje. Wanahangaika hapa nje. Ya nini? Mtu anatoka anaenda job. Akitoka akifika mwisho wa mwezi amepata 20,000. KRA imemtegea na kitu inaitwa wanataka kupakata 1500, 1500. SHA ndio hii imemtegea. Inataka kumkata kitu gapi? Karibu 2000. Na hiyo pesa si ati inaenda kwa SHA yenyewe. Inaenda direct kwa ile account ya Adani. Adani ndio inachukua hiyo pesa. Na watu wanakufa OC. Watu wanahangaika. My friend, mimi nataka kuambia Ruto ukweli nikimalizia. Ruto, umecheza na Wakenya ya kutosha. Na ukafikiria umepata watu wa ground wenye utapatia pesa wa kusupport na wazuie maneno yako. Sasa tumerudi. Wenye tulikuwa tumenyamaza tumerudi. Kitu nitakwambia hivi, Adani kama Adani ijaenda, Wakenya mkae mkijua Adani ijaenda, bado Adani iko kwa process, na mkae mkijua, mlisikia vizuri Kimani Ichung'wah vile aliongea, bado vile aliongea, hao watu msikie vizuri. So Adani ijaenda, Adani bado iko kwa process. Ni kama huyu jamaa ataachiliwa, obvious atarani hii JKIA. Hiyo ndio kitu tunawaambia. Na mtang'ang'ana mwende Industrialia, mwende makampuni zote, mwende wapi, mpaka utapata hizo hoteli za vijiji wataanza kuambia mfungue KRA. Si wadanganyi. So wa Kenya, kama nyinyi watu tu mko akili timamu, fungueni macho na mjue nini inaendelea hii Kenya. Na kama wewe ni mtu unajua politics, my friend, amka asubuhi, angalia, yaani kitu nasema uanze kufuatilia news mapema asubuhi mapema. Ingia kwa Taifa Leo, ingia kwa Citizen, angalia kila kitu inaendelea hii Kenya. Msingojee news ya usiku, mnangoja na kuna vitu zimewapita hapa nje. Juu saa ile Ruto amekaa mahali, alikuwa kwa parliament, alikuwa ile usiku akiwa parliament, akienda kuhutubia na baadaye akacancel Adani. Si hata alicancel, bado hii kitu kwa process na bado iko kwa process. So mimi nataka tu kuambia Wakenya hivi, nyinyi kama mko watu wazuri na mnajifikiria, mkae mkijua Adani, mkifurahia imeenda, Adani ijaenda. Adani iko kwa process. Na Adani vile iko kwa process, ni ile huyu jamaa either awachiliwe, atakuja kutake over sasa Africa. Atakuja kuwadanganya. Pesa mingi zenye ameshikwa akilagai kila taifa. So nyinyi ndio mwenye sisi kama Kenya, nyinyi ndio mtakuwa kwa ile countries zenye zimehesabiwa. Mtakuja kuwekwa pale. Mumefanya nini? Mmedanganywa. Muhindi mzuri ni ule anafungua kampuni, anakuajiri. Lakini ule muhindi unasikia analiwa kila mahali. Ukiangalia kila mahali, hata ukiangalia vile umeona pale State of America, unaangalia building imeandikwa Adani. Kumaanisha alitapeli wale watu. Ndio Trump aingie pale, ajue vile atadili na wale atadili na huyu mtu. Alikuwa ameshajua. So Kenya tukae tukijua saa hii msifurahie ati Ruto alicancel. Kitu mnafaa mfurahie ni museme SHA ama SHIF mbona inaraniwa na Adani? Hiyo ndio kitu mkutaka kujua. Nyinyi mnafurahia ati wamecancel, wamecancel. Mkikuja kupiga siasa wamecancel, wamecancel. Mbona msijiulize? Mbona kama Ruto ana launch kitu inaitwa Adani, SHA imeingilia pale. Kumbe huyo mtu mmoja ndiye anarun mpaka SHA. Huyo mtu mmoja anataka kurun energy. Huyo mtu mmoja anataka kurun construction ya barabara. Mbona Uhuru akiwa, mbona hizo construction hakuwa benzi, hakuchukua huyo mtu anaitwa Adani? Ruto juu anataka pesa. Ndio kwa sababu anafanya vitu za ujinga kama hizi. Sasa ile Mkenya anaumia hapa. Mimi nasema tu nikimalizia, Ruto, ukweli wako tumeshajua, na sisi tunaomba wewe, serikali imekushinda. Na saa hii wale wabunge uko nao wenye Raila alikuuzia, bado serikali bado imekushinda. Kitu inafaa tu ni hivi, 2027 chukua vitu zako then uende. Hapo nimemaliza hivi. Na kama kuna kitu kingine mtu atauliza aulize, but mimi nimewaambia hivi, Ruto achukue vitu zake aende. Yeye ameshaangamiza Kenya na ameangamiza kabisa. Na saa ile mtu anaumia akiwa OC, mtu anaumia akiwa sijui wapi, na then unakuja unapata tunalia sisi huku tunalia, na mtoto wake hapa Kayole Ameweka manyanga kwa barabara, ameweka manyanga kwa barabara ndio zinabeba watu saa hii. Alafu saa hii wewe unaumia. Mtu anafanya biashara zake pale anaumia bado. Mtu anafanya kitu yake anaumia bado. Bado kanzo imemngojea. Alafu naniambia saa hii Kenya tumesimama mbali tulikuwa tunafikiria. Hatujasimama. Hatujapata kiongozi. Na mimi nataka kuambia Wakenya, mjapata kiongozi. Kiongozi tu mmoja mwenye mtapata ni ule tuseme kama ametoka kwa jeshi direct. Like Burkina Faso. Ule jamaa Burkina Faso, Saora Toure. Ule jamaa ametake over country yake na akafanya kila kitu yenye alikuwa anataka. Kama mtapata hivyo kutoka kwa jeshi, but si mtu wa nje. Sasa hivi mimi sitaki kuwadanganya ati akuwe Fred Matiang'i, sijui akuwe Morara Kebaso, sijui akuwe sijui nani. Au watu wote msiweke pale. Uhuru tutapata kama jeshi ndio imetake over hii country yetu. Hapo tu. Na ule mwenye atachukua either akuwe amelearn history kutoka kwa Burkina Faso hapo, na ama kwa Muammar Gaddafi hapo. Lakini sasa hii Kenya iko na shida kubwa sana. Mpaka inafika mahali unapata Uganda inaanza kuongelea Kenya. Surely hata kama nyinyi ni watu wajinga, nyinyi mnajisema nyinyi ni werevu na kumbe sisi si werevu. Waganda ni werevu kutuliko sisi wa Kenya. Tanzania ni werevu kutuliko sisi wa Kenya. Tukienda mpaka Burundi, hata kama wanauza hapa kahawa, ni werevu kuliko sisi wa Kenya. Tu kwa sababu unaona hii mataifa za nje zinakuja, zinafanya hapa kazi, zinauza kahawa, zinafanya kila kitu, tunawapatia pesa, wanatoka wanaenda kwao, wanafanya vitu zao. Juu Kenya wamepata uhuru kila kitu. Lakini mimi naambia tu Ruto, wewe kitu umefanya, umefanya makosa kubwa na bado unaendelea kufanya makosa kubwa, hata uhutubie watu wangapi. But Kenya ni ya wananchi, Kenya si yako. Pia wewe ulizaliwa kama wale watu wengine walizaliwa. So ukiona unamaliza wa Kenya, unadanganya, si hata unawamaliza. Unajimaliza wewe mwenyewe. Kisiasa sasa hii hakuna mahali utakimbia uende, usimame useme mimi nasimama 2027 nataka hivi, nimefanya hivi na hivi. Ndio kwa sababu nikwambia hiyo kura yako utapata hata kama ni moja. Utaambia Wakenya kura yako ulipata aje? Kivipi? Nakwambia tu sasa umebaki na 2 years. Utatuambia tu kura yako ulipata aje? Hivyo tu. Lakini mimi nikikwambia, nikirudia, waje kukimbia kwa kiraundi. Ukituma pesa, ukipatia watu wale wenye wanakukosoa, wacha kutumia hiyo njia. Tumia watu wale watu wenye unajua ni watu wenye wako na akili timamu. Wewe unatumia mtu unampatia pesa, anaenda anakunywa pombe, anarudi kuanza kusumbua hapa watu hapa Jacaranda. Unapatia mtu pombe, mwenye anakuja pale Jeevanjee, anaenda kusumbua pale watu Jeevanjee. Hiyo ndio kazi unafanya. Kama wewe ni mtu ulisomea politics, uko mtu mwenye unasoma, yaani uko tu politically. Mbona usiangalie huyu mtu mentality zake na kisaikolojia yake, ujue huyu mtu akaaje? Wewe unaenda kuchukua watu, mtu mwenye ajui history ya Kenya, ajui kitu, anajua tu mtu anaitwa Raila baba, anajua tu mtu anaitwa nani, anajua tu mtu anaitwa Ruto. But hajasoma history yako. History yako mimi ndo sisi tuko nayo kutoka kwa background up to up, tunaijua. Hiyo ndio kitu nataka tukwambie. So I think mimi sitaki kuongea, sitaki kusema vibaya, but nataka tu kusema hivi. Ruto, I think wewe ni Nilot. Sisi ni Bantu. But wewe kitu utafanya, deal na Manilot Na deal na Plain Nilot, deal na Highland Nilot na deal na Lake Nilot. But Bantus, usiingie kwa background ya Bantus. Ingia kwa Plain Nilot. Ingia kwa Plain Nilot. Ingia kwa Lake Nilot. Ingia kwa Highland Nilot. But Bantus usijaribu hata kidogo. Na Bantus wale hatukubali Ruto aingie hapo. Tunajua Bantus tuko wangapi. Tunaweza anzia Western Province. Naweza kuja hapa Central Province. Naweza enda mpaka Mombasa. Niende mpaka Ukambani. Niende mpaka wapi? Hao ni Mabandusi. Nilot si wengi. So Ruto deal na Nilot, usidili na Bandusi. Hapo ninaweza kuambia tu hivyo. Deal na Nilot, usidili na Bandusi. Sisi kama Bandusi tunajua sisi tuko hivi. Uongozi yetu tunajua, hata kama watu wanasemanga ati uongozi ilitoka Mount Kenya. Mount Kenya ni Bandusi. Na sisi kama Mabandusi tunafurahia. Tumeshapata kitu kutoka Mount Kenya. So Nilot mfurahie, huyu mtu akifanya ujinga zake, akifanya wizi yake, mfurahie hiyo. Na nimeona, sijui kama nitaongea hapa. Sijui kama nitaongea.